Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais Rigathi Gachagua wamekutana katika ibada ya Jumapili kanisa la Holy Mass Garuwa, kaunti ya Laikipia.
Jambo.
Kufuatia visa vya wakazi wa eneo hilo kushambuliwa na wanyamapori, Gachagua ametoa wito kwa huduma ya wanyamapori nchini KWS kuboresha mchakato wa kuwalipa wanaoshambuliwa na wanyamapori, akisema serikali itaweka ua wa kuzuia wanyama kuingia kwenye makazi ya watu.
Watu ya Laikipia wamekuwa kazi yao ni kulimia ndovu. Vile governor amesema, tutakuja kucommission hiyo fence. Watu ya KWS wachunge wanyama yao na watoto yao msituni, na sisi na rais tuchunge raia pande hii, tuheshimiane. You members of parliament, you must look at these laws. If there is a problem of capacity of KWS to deal with animals that are threatening human life, our officers in the National Police Service should be given the leeway to deal with that problem before KWS can come. It's something you must look at.
Gachagua aliongeza kuwa ukosefu wa amani katika eneo la Laikipia umechangia kuongezeka kwa umaskini katika eneo hilo, akionya wakuu wa usalama katika eneo hilo dhidi ya kulegea kazini.
Niliahidi watu ya Laikipia kwa niaba ya Rais William Ruto ya kwamba wakitupatia nafasi ya uongozi, hakuna mtu yeyote atahangaishwa hapa Laikipia, rais akiwa pale na nikiwa naibu wake. Na mimi nimeita hii maofisa ya usalama leo niwaambie, yule mtu ataregea kwa kazi hapa Laikipia, hakuna transfer, kwenda one way. One way. Na mimi ni mtu nataka kuchunga jina yangu na ya rais.
Naye katibu mkuu katika wizara ya ulinzi Patrick Mariru akionya wanaoendeleza uhalifu katika eneo hilo, akisema chuma chao kimotoni.
The president and the deputy president has given instructions around insecurity. Just one point. Those people fighting Kenyans in Samburu, in wherever else, in West Pokot, in Baringo, the president has made it clear. The deputy president has made it clear. I want to say this because I'm in the security sector. Don't dare government. Don't dare government. The government is clear. The government will win this war. Because hii majangili lazima watolewe, wananchi wafanye kazi wakiwa na amani.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno akipongeza serikali kwa hatua ilizopiga kukabiliana na wezi hao wa mifugo.
Mimi natoka Narok na saa zingine pia tunakuwa na kashida kidogo pale hapa na pale kwa minajili ya mambo ya ng'ombe na pia kwa mambo ya mashamba na pia kwa mambo ya wizi kidogo kidogo. Na tunashukuru serikali ya Kenya Kwanza iliposhika ushukani ikatuliza hiyo maneno mingi. Bado kidogo tunasikia huko North Rift shida shida, lakini tunajua ya kwamba tuko na imani na serikali yenu kwamba hiyo maneno itatulia na there will be silence of the guns.
Isaac Musyoka, Undugu TV.